Mambo mazuri, mambo matamu ukiwa unaendelea kusikiliza.
Yanataka wasaha
Hii ni EFM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa.
Yes.
Nipo na Bihindu, nipo na Sofia Amani, RDJ Kole kule anakuwa analeta uhondo zaidi.
sana sana.
Sawa, pamoja na yote ni muda wa kurarua, lakini mkole leo.
Ya tunakwenda kimkole na kikubwa ambacho leo Bihindu anataka kurarua ni hii tabia ambayo sasa hivi imeingia ya ndoa za siri.
Sio imeingia, ipo ipo muda tu.
Ehe, iko muda tu. Sasa Bihindu hapa anataka kujua usahihi wa jambo hili. Manake nilipita mtaani nikapata hiyo taarifa, kuna mtu akaniambia, nikamwambia basi Jumatatu ya mkono Bihindu atakuwekea sawa, kwamba bwana ana mke anataka kumuoa yeye mke wa pili, lakini iwe ndoa ya siri, akimaanisha kwamba bi mkubwa kule asijue na nyumbani kwake awe anaenda kulala mchana tu, maana ndo ndoa siri.
Sasa sifanyi kazi.
Si ndoa ya siri, inabidi kwako ajalale mchana, usiku tena analala kwa mwenye nyumba kubwa. Kwa hiyo ina maana isijulikane kama yeye ameoa kule kwenye familia yake. Ndio maana hiyo ndoa ya siri. Bihindu, utamu upo kwa sababu bwana bado yeye mwenyewe anampenda, kumwacha hawezi.
Yaani vitu viko kinyume nyume.
Kwa hiyo je, akubali Bihindu hii ndoa ya siri?
Maana ya kutafuta mtu na kuitaka ndoa iwe dhahiri.
Dhahiri wa shahiri.
Ehe,
Uondo Dina mpana
Oh.
uondo mpana kama ukuta wa prison.
dhahiri shahiri, sijui kaipatia wapi. Eh?
Upo eh?
Mm.
Mie nimetaka ndoa kwa sababu ya kutaka ndoa, Mwenyezi Mungu afahamu, binadamu pia wajue, familia yangu na familia yake, na huyo mke wake nimwogopa pia ajue.
Ndio, ndio. Eh. Eh.
Sasa hajui pale anachukua dhambi, ndio kahalalisha kachukua dhambi, yule mkewe hajamuonesha hapana.
Si shehe kaja kafunga.
Hicho kitu kiwe kinafikiriwa na kutizamwa.
Mhm.
Raha ya ndoa bibi usiku, kila mtu afaidi mambo yake.
Akuba.
Mumeo akulale usiku, upate pumzi zake, una homa upate wa kumtikisa, na yule leo siku huyo naye akupatie mito kama kawaida eh?
Ndio. Bwana we. Wacha we.
Umetaka ndoa upange siku tatu dhahiri zionekane.
Mm.
Umerudi saa 10 kwa kule, ongea ikifika saa 1, saa 12 au saa 2, habibi ndo nakwenda kwa mwenzio saa hizi. Japo roho inauma, haya mume wangu, inshallah Mungu akufikishe salama. Ukiingia ndani unatafuna sufi.
Mkafaidi usiku wenu.
Nimeyakubalia nini haya toba ya Rabbi.
Nataka moyo.
Ehe. Anakwenda asubuhi akitoka kule anakupitia we pale ngongo ngongo. Halo, mmeamkaje hapo? Vipi watoto wa jambo, ndio unaondoka tena. Ndio usharudi tena. Bwana, jioni basi mke wangu, hewa. Leo siri hii inofanyika siri gani? Pengine si hatujui, labda zimo kwenye kitabu au vipi, sisi tunalalama.
Mm.
Lakini haki ya ndoa isikizwe na watu wote, maulidi yapigwe, dua lipite, watu wakusanyike, fulani kaolewa.
Tabii tutafute mashehe. Wacha we.
Leo unatazama huku na huku na kama nyuki anaingia kwenye mlima. Ukitoka tena
Unaangalia kama watu wanakuona.
Eh.
unakuwa kama nani yule kokoingo, unachungulia kwanza, unarudi ndani.
Imepigwa simu naambia subiri kidogo, bi mkubwa anapiga simu huyo.
Unatoka ndani. Ngoja usiseme.
Wakati nawe mwenyewe mke.
Nitahofia mpaka lini? Mimi siwezi, kama mimi nitakuja mpaka kwa mkewe hodi.
Sasa hiyo ya kulala mchana vipi? Mimi sijaielewa.
Mimi tunashangaa nakuja tena.
Yaani ni inabidi alale inabidi aje mchana, usiku sinabidi tena alale kule kwa
Mwanamume afanye kazi
Hamna kazi.
bi mkubwa.
Hamna kazi, hamwendi makazini.
Akitoka au umetoka kazini kama hivyo Dina unafanya kazi wewe. Ina maana saa 9 umetoka hapa saa 10, tena unawahi nyumbani
saa 10
Sina shughuli, narudi
kule. Itabidi urudi tena sehemu utakatoa mchana.
Kama kayakubali mwenyewe hamna shida.
Kule analala.
Kama kayakubali.
Usiku tena anarudi kwa mkewe. Umeona? Kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba yeye usiku ni lazima inabidi alale
Yeah.
kwa
kule.
kwa mke wake.
mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo maana hata kama atakaa kwako mpaka saa 2 2, saa 3 3, lakini usiku aende kule.
Sasa Bihindu, haya mambo ya mchana tena vipi yani?
Ndio mie ninavyoona kidagala mfinyu.
Hapo tena ngoma inajulikana akifa ndo vizuka tena pale mmekusanyika bibi.
Haina
Kuna
Jamani na huyu
shida.
raha gani?
mkewe.
Kuna raha gani?
Haina shida. Sikayataka mwenyewe ya mchana, kayataka mwenyewe, kani kapangiwa na mtu. Kakubali mwenyewe kwamba mimi mchana fresh haina shida. Huyo bi mkubwa mwacheni ajidai na usiku
Lakini
Na usiku utatoka ukachume dhambi.
wake safi. Eh?
Ndiyo atatoka tu, haiwezekani.
Huyu aliyokubali mchana basi atakuwa na
Alokubali mchana Amekubali mchana huyo kwa maana yake mwanamke hasa mwenye kujua mimi siwezi kuja kuolewa mchana tu. Usiku sina ndoa. Sasa tunapoenda tafuta ndoa nyingine.
Kwa hiyo atakuwa na ndoa ya mchana na usiku.
Na ya usiku lazima niitafute, itakuwaje?
Basi atakuwa medula yake itakuwa imetikisika usi mzima.
lakini
Mzima
hivi mnajua Bihindu, saizi hizo ndoa ziko nyingi. Mimi nina ushahidi.
zipo
Mimi mjomba wangu alioa kabisa hiyo ndoa ya mchana.
Mhm.
Akaa anakwenda huko mama mchana, usiku anarudi kwa shangazi yangu kama kawaida.
na haina siri.
Na.
Hasa alichokuwa anakifanya muda ambao anafaidi huyu bi mdogo ni ule muda ambao yule bwana ameaga anasafiri. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi ili shirika la kuhudumia watoto UNICEF, kwa alikuwa anasafiri Sauzi wapi wapi. Kwa hiyo hichi kipindi anaweza kaa hasafiri, anaaga.
Bwana mke wangu nina semina wiki moja inafanyika South Africa. Kwa hiyo semina tena ndo unakujifungia kwa bibi mdogo, utoke hata nje. Maana ndo shaka umesafiri.
Usije ukaonekana.
Umeolewa wote.
Ukaonekana.
Haya.
Kwa hiyo pale anapoaga anasafiri wewe ndio unafaidi mume. Hizi siku nyingine analala kwa mke kama kawaida usiku, mchana anakuja kwako, anaacha huduma zote kama kawaida, ikawa siri. Sasa siku ndo watu wakaja wakamdokeza shangazi yangu.
Sasa hakuna siri.
Bwana mume ukaoa.
Ndio.
Nyumba ile pale, shangazi yangu kachukua gari kaenda mpaka hapo bwana, na ile bibi nakwambia siku bibi ndo alijitutumua, nakwambia yuko na bwana kashanda makulati kashamsinga, mlango unagongwa, nimekuja kumchukua mume wangu. Akamwambia hatoki na mimi mume wangu, cheti cha ndoa hichi hapa. Hapa hatoki na mimi mume wangu na wewe mume wangu. Ndio mtiti kaja kajulikana pale, familia zikakaa zikaanza sasa kupangwa zamu.
Krishna yuko wapi?
Ah.
Baadaye ndio zikaja zikapangwa zamu.
Bwana Krishna yuko.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika jamii, watu wanaolewa.
Okay.
Mie mwenyewe ataka kunikuta mara mbili nikasema mimi
Ha!
Unataka kuolewa kwa siri?
ndoa ya siri.
Hey, ukapanchi.
Siwezi. Kwa mie hasa nafsi yangu siwezi, mimi nataka bayana.
Kulala mchana.
Watu wote wanijue leo choma.
Wewe si upendi kujipunja?
Kwa nini?
Unajipunjia hiyo vipi?
Namwambia mie ukipiga goti saa ile lina kilemba changu mpaka kwa mkeo.
Usijipunje. Ndio.
Akaona ai kwa heri.
Lakini Bihindu, ngoja
Alikimbia.
Kwa mchizi huyu atakuja kweli huyu.
tushauri kitu Bihindu, usahihi uko wapi? Tuendelee kuzini wakati kama uwezekano wa upo na wewe huwezi kumwambia bi mkubwa, tunafanyaje?
Basi bora aondoke tu. Ehe, lakini mwingine ikiwa ndio na masurubu yake na mihela unaipata, atamwambia babu, mwache anioe, mimi ninafuata hela, lakini usiku Juma si yupo.
Hapo sasa anaingia
Anakuja mtu fulani, unaona huyu anapata moto sasa.
Yaani kwa maana ya kwamba hata mwanamke wengi wanaokubali ndoa ya mchana ana mipango yake ya usiku.
Lakini ndio
Kwamba wewe njoo ukifika saa 2 unaondoka, yuko mwingine wa usiku.
bibi umekoga umeupula raha kuone mumeo sio viambaza na mito.
Oh,
Ndio.
Uongo.
mimi kuna kitu kimoja nahisi Dina kuhusiana hili swala, kwa sababu limekwenda kidini kidogo. Tutaifanya kuwa ni mada, halafu tuwatafute wale mashehe wenyewe watuambie usahihi wa hili jambo wa kulala mchana, hizi ndoa za siri zitakuwepo na usiku kwa bi mkubwa asijulikane.
Ehe.
hadi biitu.
Tutatafuta usahihi wa mambo.
We biitu wewe. Yaani sasa hivi nimegundua watu wengi wanalala na viwambaza na mito.
Tutatafuta usahihi wa hili jambo. Tumerarua kidogo.
Lakini mimi naona kama mbona iko wazi
Ehe.
Nini?
kwamba bi mkubwa lazima umwambie, si ndio? Ndio maagizo yanavyosema.
Ndio. Ndio. Kwa baadhi zote.
Inavyotakiwa mwambie.
Sasa unataka kumsumbua shehe wa kazi gani?
Akupigie na simu.
Watu wameamua tu. Watu wameamua wenyewe mambo yao.
Kwani vitu ambavyo wameamua kuvibeba tu watu na dunia yao.
Watu na dunia zao tu. Tusiwachoshe mashehe wenyewe.
Uhondo.
Mimi nina rafiki yangu ambaye ni mpangaji mwenzangu, kiukweli ni marafiki sana, lakini rafiki yangu huyu nahisi kama ni msaliti fulani, kwa sababu huwa mimi labda nikitoka nimeenda dukani au nimeenda mjini, nikirudi nyumbani nakuta ameshampa maneno mume wangu kwamba mimi ni malaya, naenda kutoka na yani naenda nje na naondokaga kutafuta wanaume, kitu ambacho sio kweli. Sasa yani kiukweli mimi nashindwa hata nimwambieje, kwa sababu ni rafiki yangu ambaye ninampenda, sasa sipendi kukwazana naye. Sasa nilikuwa ninaomba ushauri kwa Bibi Hindu kwamba yeye ananisaidia vipi kwa ishu kama hiyo. Mtu ni rafiki yako, lakini kila siku anakuchochea maneno ya uongo kwa mume wako, mimi nimfanyeje jamani, Bi Hindu?
Si ndio anamtaka tena. Nachoka mimi.
Sasa hicho kilio na kusikitika hujui. Na lakini mambo hayo ingeyafanya ndugu yako ungekuwa hasama naye.
Ndio.
Ehe, nakujua ni sana nyinyi. Lakini madhali kafanya rafiki yako muongo mwenzio, sasa unajitia kulalamika. Unalalamika nini? Tuseme anoyasema ndo anoyajua, unamuelekeza, unamwambia na yeye ndo anampekea salamu mumeo.
Latifa.
Laiti ungekuwa mwenyewe una kifungo na kaba ndani ya roho yako na hukumsabilia mambo yako, yeye angepeleka au angekuwa hajui.
Asingepeleka.
Muongo huanziwa ati. Ukimpa njia tu basi anamaliza.
Mhm.
Wewe maneno huwa anakwambia yeye mwenye mumeo, tena mimi rafiki yako kanambia unakwendaga huku kufanya hivi. Basi labda anazijua njia zako na madhali unamng'ang'ania, basi mnalo mnolifanya. Manake mtu anakutoa tonge kinywani, huyo si mtu mwema. Itakuwaje useme mimi bado ninampenda? Kwa mapenzi gani?
Aka.
Ya kukuharibia wewe riziki yako, mapenzi gani hayo?
Shostito. Huyo Shostito.
Ndio.
Kizanzuruda.
Mnajuana, kizarudia huyu mkungu wa tano kupalilia.
Ndio.
Sasa huku chini unaungua, juu mkaa unateketeza, utajijua.
Ndio. Latifa.
Latifa pole.
Pole.
Awe pole tu.
Amua hapo, huyo sio rafiki, mnafiki, mkia wa fisi, na ukimshiriki atakufilisi.
Na amepata bonge la bwana linamwambia hapo, shoga yako kanambia 1
We.
Na kwanza
2 3.
Anamtaka vipi?
anapata ujasiri huo vipi kwenda kwa mume wa mwenzie kumpa maneno?
Hilo nalo, alafu wanawake tuna mambo ya ajabu unajua
Umeona hiyo?
Kuna kitu
eh.
Afadhali mnavyojua hivyo, afadhali.
anakitaka.
Adui wa mwanamke ni mwanamke,
Anamtaka. Asante Bihindu. Adui ya mwanamke mwanamke.
ni mwanamke.
Huyu kuna kitu anakitaka kwa mwanaume.
Ehe.
Na inawezekana wakati mwingine sisi tunajimaliza, ni ile unavyomwona shoga yako ukamwambia mambo yote mazuri unafanyiwa na ule mwanaume.
Sasa afya afya afya.
Yule bwana ananipa kiasi fulani, yule bwana mimi jamani yuko vizuri kwenye maeneo yetu. Mtu anasema aka kwa nini iwe yeye na mimi nitaka nikaonje, ndo anapompa maneno.
Haya.
Sasa na wewe nikusikie kwa ule mzee ule. Utangaze sasa. Nitakapokufilimba na mimi.
Lakini jamani mbona hivi tena?
Ukasema yule babu mimi mwenzenu anavyonifanyia hivi, sitaki kusikia.
Sema lakini mbona ukoje?
Sitaki kabisa, mtulie. Utulie kabisa na yule babu.
Useme
Haya,
Tuendelee.
nitaachika mwenzio.
Latifa ndo ushaambiwa huyo si shoga.
Huyo shostito.
Hakuna mapenzi, hakuna mapendo hapo. Mtimue tu. Mtimue tu, kwani nini?
Alafu mng'ang'anie bwana wako.
Nakwambia ingekuwa ndugu yake, ingekuwa
Kwani rafiki umezaliwa naye?
Hapo sasa.
ndugu yake na nyumbani ingekwenda kama nitaongea naye ume mpaka kiama. Alichonifanyia kwa mume leo shoga ukamng'ang'ania.
Alafu hajui wanaume wana sifa moja unajua eh. Hata ukimpa maneno kiasi gani, akienda kwa mpenzi wake anasema mpaka alomwambia. Kwa sababu mimi ndo mume wangu, najua nikimshika wapi anaweza akazungumza kila kitu.
Sasa
Ndio.
Najua nikimkamata wapi atasema mpaka nani alomwambia.
Kumbe ndo unavyokuaga hivyo eh. Mnajitujuilia kumbe.
Twende kwa Mariam, twende kwa Mariam.
Nilikuwa nataka kumuuliza Bihindu swali kwamba kwa nini mahusiano ya sasa hivi yanakosa uaminifu tofauti kabisa na miaka ya zamani.
Mama usalo kukosa uaminifu tena. Wanaume wenyewe sio waaminifu. Wanawake sio waaminifu.
Usituingilie, tuache.
Ehe,
Ala. Watuingilia ingilia tu, si tuaminifu sisi.
Uaminifu uko katika binafsi ya moyo wako. Alafu hakuna kitu kinoleta uaminifu kama mapenzi ya dhati.
Halo!
Yamenishukia.
Kama hakika unampenda mtu wako, wallahi kila utamwona barabarani unamwona kama fisi.
Ndio. Kama
Kama mimi Bihindu.
Unaivua fulana ya yule, unasema fulana ile ingeivaa swebe, ingempendeza haswa.
wacha we.
Yule mwenyewe aliyovaa wewe unamwona si mtu kwa mapenzi.
Wanaambiwa lakini Ndio.
Lakini leo kuna mapenzi tu ya pesa na udanganyifu kwa wanawake, na kwa wanaume nao wana mapenzi ya ghilba, kutaka aje kujisuuza nafsi yake,
Hilo Ndio.
Shida iko wapi Bihindu?
lakini penzi la dhati linakuwa hakuna.
Hana.
Ndio.
Shida iko wapi Bihindu? Kwa nini hakuna sasa?
He, si ndio hicho ninachokwambia?
Si ndio ushaambiwa?
Kama mapenzi hayapo, kitu kile unachokipenda ndani ya roho. Wewe tazama hata ndani ya kabati yako kuna nguo fulani unaipenda ajabu, na maana leo utaivaa, kesho kutwa fulani ile nguo si alivaa, unajifanya kama umeisahau, lakini kwa mapenzi unavovaa inavyokukaa na jinsi unavyopendeza, na ukitoka barabarani nguo zingine pia zina bahati ya kuitwa.
Unavyoitwa?
Sasa ile nguo utakuwa unaipenda, lakini mapenzi hayo pia yanakuwa hakuna. Na watu wote wanatakiwa mwe vipofu, kile utachokiona barabarani usikione kizuri, lakini ukimwona huyu akikudanganya unakwenda, ukienda kwa huyu unakwenda.
Ndio.
Sasa pale unakuwa huna ile nyumba yako inashindwa kuijenga.
Hujui mapenzi hapo sasa. Mapenzi yako yako wapi?
Ehe, ushakuwa kiguna njia.
Kweli.
Ndio.
Au kumbuki ule mapenzi wawili hapendeki, mawili mafungo hayagawiki. Na ukivipenda viwili kuwa utakuwa kiguna njia.
Ndio.
Huwezi kupenda vitu viwili, mapenzi hayagawiki. Huwezi.
Utawezaje kutupenda wawili?
Nami najua una moyo mmoja.
Una moyo mmoja, najua utadanganya mmoja, kama
Moja.
Yeye au mimi sijui.
yeye au mimi sijui.
Wewe jijue uko peke yako kwa yule babu. Kwa yule babu uko peke yako.
Upate mtu kama mimi mwenye mapenzi ya dhati.
Lakini kubwa ni kwamba uaminifu unakosekana kwa sababu hakuna mapenzi ya dhati.
Hakuna
Hakuna.
Utakapokuwa umempenda mtu kwa dhati,
mapenzi ya dhati.
Ndio.
Huwezi.
huwezi kumwendea
Usubutu.
Tofauti tofauti.
tofauti.
Umempenda na umekubali kwamba ni chaguo lako.
Kwa watu wengi hawana mapenzi ya dhati.
Ya dhati.
Ndio maana wanadanga, wanaume wanadanga, wanawake wanadanga.
Ehe. Ndio hicho.
Wanaume sio sana kudanga.
Uhondo.
Msichana ambaye nampenda sana na ninatarajia kumuoa, lakini kila nikiwa naye anakuwa hana raha na mimi, yaani afurahii kuwa na mimi kabisa, ila ninajitahidi sana njia zote, lakini wapi. Alafu ninampenda mno mpaka basi. Bindu, ningependa unishauri nifanyeje ili mpenzi wangu afurahie tukiwa wote, maana nampenda, nampenda sana.
Dada akiwa na bwana na kaka hana uhondo.
Wapi?
Kwanza nakupa pole mjukuu wangu sana, hamna isipokuwa yeye yule, kuna kitu tu anachokifata kwake, kama ni mradi Ni mradi nini kama ni pesa.
Kuna vitu anavikosiaga dada.
Kuna kitu anapata. Na ila sio mapenzi.
Ehe. Hayumo naye.
Mm.
Ehe, lakini penzi lile la kusema hapa nimekaa na mtu ndani ya nafsi yangu yumo, hakuna.
Mm.
Hata kama atakwenda katika jambo letu lile, lakini ndio ufumba macho unywe dawa.
Mhm. Huyo alivyosema haenjoy mapenzi na mimi hakwenda kwenye undani. Yaani ameongelea mapenzi kwa ujumla wake.
Jumla hata wakikaa hivi.
Wakikutana, wakikaa ile haiba nini inakuwaje?
Ehe. Nini hamna.
Bashasha hana.
Pengine anaweza kumshika hivi, ah bwana, hii mambo gani kushikana shikana.
Eh.
Sirudi tena.
Sasa
Sirudi, ukiniambia hivyo sirudi.
We nawe.
ana mitamita sasa nini mambo ya kushikana ni sasa nole nakujitia bwana
Mhm. Wewe na unanibusubusu sana bwana.
Kusanya kile kilicho chako nenda.
Kwani unaye pamoja au wanaonana
Alafu leo sina mudi.
Mm.
tu kwa siku?
Si ndio? Ukishaletea stori hizo beba kila kilicho chako.
Mi leo sina mudi kwanza.
Ndio anaolitaka yeye.
Tokelea kule.
Mm.
Una mudi?
Mm.
Basi utamtafuta hata Bakari leo. Lazimisha tu.
Uonda.
Uondo.
Kwa hiyo huyu jamaa inabidi sasa aachane naye, amkatae. Ndio maana yake kwa sababu
Na yeye aseme na nafsi yake.
Moyo wake, moyo.
Eh.
Akinahi ule moyo wake. Ajue hakika mi hapa nina jambo tu linalofuatwa,
Lakini mapenzi
Ndio.
lakini simo katika hiba ndani ya moyo wake wa mapenzi.
ya
Ule mtoto ana sehemu yake mwenyewe anakokwenda.
Kuachana na mtu sio rahisi.
Hamna, aachane naye tu kwa sababu hamna kitu.
Unajua moyo huwezi kumwambia acha saa hizi.
Hauwezi, huwezi.
Hata yani aende yeye mwenyewe akinai.
Unasikia moyo sukuma damu,
Haswa.
Mm.
Sasa mpaka akinae sasa atakuwa kibogoyo huyu.
usisukume mengine.
Tumsikilize Edward.
Haya.
Escort Edward.
Nenda wewe.
Edward, natokea Tegeta. Nina rafiki yangu ambaye yeye anapenda sana ulevi, yani hana Jumatatu, hana Jumanne wala lini, yani yeye muda wote ni anapenda sana ulevi. Yani rafiki yangu sana kiasi kwamba sitaki kumpoteza kutokana na hiyo tabia. Sasa mtu kama huyo mimi naweza nikamsaidia vipi kana kwamba siweze kuendelea na tabia kama hizi, kwa sababu ningependa tuendelee pamoja katika maendeleo. Sisi ni vijana, kwa hiyo nisingependa kumpoteza mapema kiasi hichi. Kwa hiyo naomba ushauri wako juu ya kufanya kitu gani ili niweze kumsaidia huyu rafiki yangu.
Atakuwa mshikaji.
Hakufunguka.
Mshikaji tu wa kawaida.
Haya, atakuwa mshikaji, awe mwanamke awe mwanamme.
Mm.
Je, yeye mwenyewe hatumii hivyo vitu?
Yeye agusi.
Na kama hagusi, ni rahisi sana. Wakati wowote awe anamchukua anakaa naye chumbani kwake.
Mwanaume mwenzie?
Ehe, chumbani au hata kwenye baraza, lakini baraza hii unajua haina ulevi. Na kila anapotaka kutoka anaambia kwanza subiri, kuna safari yangu nataka unipeleke.
Mm.
Anaweza kumchukua sasa hivi akaja kama Magomeni au ile nipeleke Mbagala, mpaka ule wakati wake yeye wakunywa ukampita, akaanza kwamba bwana, kesho mimi usinifuate, na kesho amfuate. Yaani amdhibiti kimaneno, ampe kimaisha, mpaka sasa hivi umekunywa pombe, mpaka leo umejijenga nini?
Mm. Bindo mtu ambaye amezoea ameshashika kiu yake, unamwambia kuna
Mimi
Unajua
safari.
tayari, mimi rafiki yangu mmoja nishakwenda naye aliacha.
ganda. Mma hiyo.
Nikawa namdhibiti kweli kweli, tukifanya hivi twende kuna shughuli fulani. Nataka hichi, chukua soda, kamata njugu hizi kula. Haya basi kwenye chupa mbili. Namnunulia mbili, ya kwanza ya pili anyanyuka ambia twende.
Twende kwenye shughuli.
Tunarudi zetu nyumbani. Sasa si wanawake tulikuwa na ule vitu mmoja zinaitwa ke au kungu. Basi umpa kikombe saingie tele zi hazimudu. Akinywa mama analala anatoka kama msa nenda tu baadaye mimi utanichukua. Naambia tena nimekupatia. Basi tulikwenda mpaka ile pombe akaja akaiacha.
Mm.
Ehe, lakini amchukulie kwa utaratibu. Ghafla haiwezekani watakuja kusana urafiki wao bure.
Mm.
Lakini kila atapotembea naye anaambia bwana wewe sasa mwisho tuenze. Ah, ngoja moja, kama hivyo mimi na wewe bwana basi. Hatuwezi kwa hivyo. Ah, basi wenzetu rafiki yangu. Wanakaa mahali wanapiga darasa. Akishaambia haya tuenzetu. Akala unaweza kumudu hata kumchukua wiki nzima mkalala wote.
Mwanaume mwenzie?
Unalala naye?
Kwani unalala naye kitandani? Kulala naye usichukulie lingine.
Chumba huko.
Kwani wewe hajaja rafiki yako nyumbani kwako akaja kukaa wiki moja mbili?
Wanakuja sana.
Basi na hivyo hivyo mradi anataka kumtengeneza we sawa.
Mm.
Anakaa anamwambia, je, hebu niambie, toka siku ulipokunywa mpaka leo nipe nini ulichopata? Umepoteza mambo mangapi? Heshima yako imepotea, mwanamke huna, wala mawazo ya wazazi huna.
Mm.
Wewe mpaka leo utaishi vipi? Hebu niambie, ulizopoteza kwenye pombe sasa ungekuwa na kibanda, ungeoa, ungekuwa na watoto rafiki yangu.
Mm.
Hebu nitazame mwenzio jinsi nilivyo. Binadamu siku nyingine anaweza kukaa akafikiri, ehe, asimchoke, asimwache kumwelekeza alikuwa mema.
Akajapata ufahamu siku. Mhm. Haya, tumalizie na Messi hapa.
Bindu, mimi nina shoga yangu, yaani miaka mingi, siku nyingi kweli tumeshibana haswa, ila sasa hivi mwenzangu kaanza tabia ya ajabu ajabu, yaani asione bwanangu kaniletea kitu anakasirika, yaani tena anavimba mpaka namuuliza vipi, anadai hamna kitu, na kaanza maneno ya chini chini kwa watu, kanitangazia kwa watu kwamba mimi mgonjwa ukimwi. Sasa Bindu, rafiki kama huyo ni mfanyaje? Nahitaji ushauri wako mama.
Wale wale tena.
Sasa huyu hana tofauti na ule alopita.
Ehe. Sasa mtu ushamuona hasidi kwako, kenda kukutangazia mpaka una jiji.
Homa ya jiji yenyewe.
Jiji unalo. Sasa huyo mtu mwema kwako
Ah ah.
Abaya.
sikakuvunjia biashara yako na heshima yako. Wa nini tena?
Kweli.
Atakuja biashara yake.
Tayari.
Anataka kumdangia mwenzie.
Atamuuliza nani hapo?
Ndio.
Amtimue tu.
Mwachana naye bwana.
Asimtimue, mwache aendelee hivi.
Mwanao pia anamwonea gere akikuletea kitu bwana yake mwanao.
Bwana yake, yani huyo mtu mchati wake huyo akileta vyombo yule dada wa upande wa pili roho inamuuma.
Umeona hiyo eh?
Umeona?
Ila mi sijui.
Sasa ndipo alipokutangazia hilo gonjwa.
Mi sijui nikoje. Yaani mi ukiwa mshikaji wangu ukiwa na mambo ya ajabu ajabu.
Eh. Asubuhi tu.
Yaani mimi kwenye saiko yangu nakupunguza.
Basi we kama mimi.
Yaani kwenye mzunguko wangu nakupunguza yani.
Yaani hiyo inaitwa punguza.
Katika 21,
Kwa nini tunabebana bebana mtu na mambo yako? Hatuendi sawa.
katika 20 nitabakia na 19, hiyo 20 itoke.
Ni bora hata ubaki na mmoja lakini mnaendana. Kwa nini unajua unabeba idadi kubwa ya marafiki, wanakusaidia nini?
Kama si wanafiki.
Wanakushauri maendeleo, mnaongea vitu vya maana.
Hakuna.
Lakini una marafiki 50 wote mkikaa mnaongelea madanga tu. Una marafiki 50 mkikaa mnaongelea kusema watu.
Basi.
Hamshauriani maendeleo, punguza hao marafiki. Baki na mmoja ambaye mnaendana,